Hivyo Yesu anabaki kuwa muhaki kila wakati.
So, Jesus will remain to be just every time.
Na ukitaka Mungu saa yote afanye kazi na wewe,
And when you want every time God to work in your life,
jaliwa roho hii ya kutojiona unastahili.
be enabled the Spirit not failing you deserve.
Ndio wachelewa mema mengi maishani.
That's why you are led to good things in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amejenga kweli kanisa, hata watu wote wanasema amestahili, lakini yeye anasema mimi sistahili.
He has constructed a synagogue truly. All people say he deserves. But he says, I don't deserve.
Mamlaka niko nayo kweli, askari niko nao kweli, watumishi niko nao kweli, huyu naweza kumwambia enda huko na wewe usiende, naweza kufuta kazi huyu, huyu nimwandike.
I have the authority with me. I have the soldiers under me truly. I have many servants with me truly. I can tell one go, this one not to go. I can fire off one and employ another one.
Lakini pamoja na hivyo haifai Yesu kuja kwa dari yangu.
But together with that, Jesus doesn't deserve to come under my ceiling.
Mimi ni mkosaji.
I'm a wrongdoer.
Hashikamani na haki zake.
He doesn't cleave to his rights.
Yesu akashangaa akasema, hata katika Israeli sijaona mtu kama huyu mwenye imani kama hii, mwenye imani kama hii, mwenye imani kama hii.
Jesus marveled and said, in Israel, I've never seen such a person like this one, with such a great faith, with such a great faith like this, with such a faith like this one here.
Sijaona mimi, sijaona kabisa.
I've never seen personally. I've never seen totally.
Binti yake akapona.
The servant was healed.
Kwa hivyo ujapochelewa mema, angalia unaombaje, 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 unamwendeaje Mungu vipi, unamwendeaje Mungu Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
So though you are led to good things, look very well, how do you conduct prayers? How do you conduct prayers? How do you conduct prayers? How do you go to God? Our Savior, Jesus Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine ungepona kitambo,
You would have been healed long time ago.
lakini huwa unakaa unajiuliza, sasa ni dhambi gani imebaki?
But normally you sit down and question yourself. Now, which else sin is remaining here?
Maana kama ni laana ile nilienda
Be that curse I went and confessed.
unahesabu haki zako, hesabu haki zako, hesabu haki zako.
You are counting your rights. You're counting your rights. Counting your rights.
Sijue chuo kinasema si kwa haki zetu wala matendo yetu mema, mtu asije akajisifu.
Not knowing the Bible says, not through our rights or our good works, lest any be boastful.
Tunaokolewa kwa neema katika Kristo Bwana wetu.
We are saved by the grace in Christ our Lord.
Sisi tujitenge na dhambi,
We separate ourselves from sins,
lakini tuamini ya kwamba uwezo wa kutuokoa sisi una yeye Kristo Bwana wetu.
but we believe that the power to save us is with him, Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona neema ya Mungu saa yote inaandamana nawe.
That is it. You'll see the grace of God pursuing you every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe uliongoza yule akaokoka na yule akaokoka, sasa umevaa haki hizo.
But you led one to salvation, and you led another person to salvation, so you've justified yourself.
Sasa huoni sababu ya kupingwa neno?
You don't see any cause to be hindered somewhere. No, no, no.
Aliyeokoa yule ni Bwana Yesu, si wewe.
Whoso saved him is the Lord Jesus, not you.
Lakini wewe nawe yakupasa utengeneze maisha yako.
But you ought to amend your life.
Wakaja kwa Yesu wakamwambia, Bwana, aha, asante sana.
They came to Jesus and told him, Lord, no.
Ni nini?
Thank you so much. What is it?
Mapepo yametutii.
The demons have obeyed us.
Mapepo yametutii huko tunakotoka kuhubiri.
The demons have obeyed us wherever we went to preach.
Akawaambia, usifurahi kwa sababu mashetani yamewatii mkisema kwa jina la Yesu.
He told them, don't marvel because the devils have obeyed you.
Furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
Be happy because your names are listed in heaven.
Tunamshuhudia kazi ambazo zimefanyika za ajabu.
You don't testify about the wonderful works done.
Angalia, wameshikamana na miujiza ambayo wameifanya, wasijue si wao waliofanya.
Look at them, they're cleaving with the miracles they performed. Not knowing it's not them who worked.
Hawa watu waliwaambia maneno ya Yesu, wameokoka kwa imani yao kwa Bwana Yesu,
These people are told the words of Jesus. They've been saved by their faith to the Lord Jesus,
si kwa sababu ya utakatifu wao.
not because of their holiness.
Akawaambia, msifurahi maana shetani amewatii, furahini maana majina yenu yameandikwa mbinguni.
He told them, don't be happy because the devil has obeyed you. Be happy because your names are listed in heaven.